Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things ni kitu kikubwa ambacho amefanya Diamond Platnumz siku ya jana. Hakika saizi penzi la Diamond Platnumz na Zuchu ni moja kati ya furaha kwa mashabiki wote ambao walikuwa na wasiwasi kutokana na kapo hii kupitia misukosuko mingi hapa katikati. Sasa saizi kwa utulivu ambao upo, Diamond Platnumz kwa nafasi yake anaonyesha jinsi ambavyo anampenda Zuchu. Yaani anamthamini lakini pia anamjali na anataka kuonyesha sasa dunia mapenzi ni nini. Sasa katika hali ambayo haikutegemewa, Diamond Platnumz kaweza kumfanyia surprise Zuchu akiwa Ruvuma, ambapo alienda kufanya show akiwa maeneo ya Mbembei. Na Zuchu sasa baada ya hapo alikuwa njiani anaelekea Dar. Na sasa katika hali ya kushangaza na hali ya kuvutia, Diamond Platnumz aliamua kumfanyia kitu kikubwa Zuchu kwa kuweza kuwasiliana na stylist wake Zuchu, hasa katika maeneo ya kichwani, hasa nywele, yani pamoja na urembo nyingine. Huyu ni Anko T. Tunafahamu Anko T na Zuchu wamekuwa na ukaribu mzuri na kwa muda mrefu, lakini pia ukaribu wao umeweza kuwafanya wafanye vitu vingi, lakini pia saizi Zuchu kwenye swala zima la nywele yuko vizuri sana kutokana na Anko T kuweza kusimamia vizuri katika swala hili. Sasa Diamond Platnumz alikuwa ana chat na Anko T katika Instagram na alikuwa anampongeza Anko T kwa ubunifu ambao aliweza kufanya kwenye tangazo la sabuni zake za Wasafi Soap. Nimeona watu wengi wanakuwa wanafanya hizi tangazo, wanabuni matangazo za Wasafi Soap. Sasa aliweza kumpongeza sana Anko T. Sasa katika kumpongeza Anko T, Diamond Platnumz pamoja na Anko T walikuwa na mazungumzo mengine, na katikati ya mazungumzo Diamond Platnumz aliweza kuingiza suala hili hapa la nywele, na akamwambia Anko T aweze kumchagulia Zuchu nywele nzuri, yeah? Katika mazungumzo yao Diamond Platnumz aliandika kwamba Diamond alimjibu, mmeua sana kwenye hiyo clip yenu. Anko T akamjibu, atali boss. Diamond akajibu tena, katika collection zako za nywele, what is your best and top hair? I want one for my zoo. Hapa anamaanisha, anamuuliza Anko T, katika nywele zako, nywele ambayo ni ya kifahari na ya bei ghali zaidi, nataka nimchukulie Zuchu wangu. Anko T akamjibu, okay boss, ngoja nikutumie the best collection kwa ajili ya Madam Zuchu. Diamond akaja akamjibu, mi sijuagi mambo ya nywele, we angalia tu ipi nzuri zaidi au muulize yeye achagua, then utanitumia invoice, kwamba Anko T atamtumia invoice aweze kutuma hela. Akamjibu okay boss. Sasa kwa uchache, kwa mtu ambaye hafahamu Anko T na nywele zake, yani nywele zake zinakuwaga ni za gharama kweli kweli, kwa sababu pia mara mwisho tulimuona Official Nai akiwa amechukua nywele ya milioni 10, na Anko T ana nywele nyingi sana, hadi za milioni 80 hadi za 50, yani in short ana nywele ambazo ni za quality nzuri na za bei ghali sana. Sasa hatujafahamu Zuchu atachagua nywele ya aina gani, kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe katoa ahadi ya kwamba anataka nywele ya hali ya juu ili Zuchu aweze kupewa alitie kichwani. So kwa hivi inaonyesha jinsi ambavyo Diamond anajali na ambavyo anamthamini sana Zuchu, lakini pia yuko tayari kumgharamia kwa kitu chochote kile. Na hapa katikati tunafahamu jinsi ambavyo Diamond amekuwa akisakamwa kwa zile chats ambazo zilikuwa zinaonekana kati yake yeye na Rita, Hasa swala zima la kushindwa kumlipia Rita kodi na Diamond kuonekana kwamba ni mtu bahili kweli kweli. Na sasa kwa hili imeonyesha kwamba Diamond Platnumz akipenda basi mambo ya kugharamia kwake ni kitu cha kawaida kabisa, yani sio tatizo kwake. Anyways, ukitaka kujua zaidi more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.